Bana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Ni wakati mzuri tena tunakutana wanamichezo kujuzana taarifa bora za michezo na burudani, lakini taarifa kubwa ni masuala ya usajili. Mambo yanaendelea kupamba moto kweli kweli. Kunani Simba na Yanga wagonganisha magari South Africa, shughuli ni nzito kweli kweli. Bwana, nani sasa atampata mchezaji husika? Basi endelea kuwa nasi na uendelee pia kutufuatilia taarifa za uhakika tunazo. Simba alianza mazungumzo, Yanga anakwenda kuharibu dili, Yanga anakwenda kufanya kill off, ndivyo ambavyo anaweza kusema. Niko naye hapa Steven Mapunda Garincha, chambuzi la soka, chambuzi la boli. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu. Steven Mapunda Garincha, uko vizuri?
Ya, mi niko vizuri.
Uzima upo na haulalamiki?
Ya, namshukuru Mungu, silalamiki.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli hilo, Steven Mapunda Garincha.
Kabisa kabisa.
Bana Steven Mapunda Garincha, mambo ni mazito kweli kweli, mambo ni hatari, mambo ni noma kweli kweli, juu ya tetesi za usajili na sajili zenyewe zinavyozidi kuendelea. Taarifa zinaeleza ya kwamba klabu ya Yanga inakwenda kuharibu dili ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo klabu ya Simba ilishaanza mazungumzo na mchezaji kutoka pale Afrika Kusini, lakini Yanga wanakwenda kutibua mambo sasa. Taarifa hizi ni za uhakika, nanipata uzuri eh? Steven Mapunda Garincha.
Yes.
Bana, taarifa zikufikie ni breaking news.
Kabisa.
Elewa neno breaking news ni kwamba leo hivi ninavyozungumza na wewe klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wamefanya mazungumzo ya kina na winga wa kushoto wa Sekhukhune United ya Afrika Kusini anaitwa Keletso Makgalwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Uf, jina gumu hilo.
Huyo ni Keletso Makgalwa.
Keletso Makgalwa.
Makgalwa. Ya. Jina Makgalwa.
Keletso
Hili ni jina la ki South Africa hili.
bana ana umri wa miaka 29.
Kabisa.
Simba wamefanya hayo mazungumzo na mchezaji, yani inamaanisha hivi tunavyozungumza siku hii ya leo, na nipate mazungumzo hayo bwana, yameongozwa na kocha Steve Barker.
Ndio, ndio.
Kumbukwe kocha Steve Barker ni Msauzi pia, kwa hiyo ilikuwa rahisi kuongoza mazungumzo hayo kwa mchezaji huyo Steve.
Ndio. Swadakta.
Anamtaka Makgalwa Msimbazi yani.
Ndio.
Lakini sasa taarifa zinaendeleza kusema kwamba Yanga nao wameamua wapushi kumsajili nyota huyo ili aweze kuongeza nguvu kwenye kikosi chao.
Ndio.
Sasa hizo ndio taarifa ambazo zimetufikia kwamba Simba na Yanga wamegonganisha magari, kwa lugha nyepesi unaweza kusema hivyo, Simba na Yanga.
Wamegonganisha magari.
Yes. Sasa wewe dili hili kwenye vyanzo vyako linazungumza vipi? Alafu tuendelee na taarifa za uhakika za winga huyu, faida zake ni nini, mwenye umri wa miaka 29.
Of course, Simba wamehitaji sana huduma yake, lakini pia Young Africa nao pia wamekuwa mbele zaidi kuweza kupush dili hili ili waweze kuona namna gani wanaweza wakaweza kupata huduma yake huyu Keletso Makgalwa kutokea pale Sekhukhune ya pale nchini Afrika ya Kusini. Ni mchezaji ukimwangalia, ukiniuliza ni mchezaji wa aina gani, nitakwambia ni mchezaji ambaye anapenda kutokea pembeni, hususan upande wa kushoto. Ni mchezaji mwenye speed kubwa, lakini pia yuko very accurate katika pasi zake za mwisho, na pia ni mchezaji ambaye ana speed, ana speed sana.
Okay. Okay.
Na ukiangalia Steve Barker wa Simba Sports Club amepeleka jina lake kwa viongozi akiwa anahitaji huduma yake, lakini upande wa Young Africa nao pia wanapushi zaidi dili hili kuweza kufanikisha katika viunga vya Jangwani wakiwa na pressure mbili. Pressure ya kwanza ni kwamba wanamhitaji winga, kwa maana ya kwamba kwenda kukava nafasi ya Pedro Pacome Zouzoua ambaye kwa sasa ana majeraha na anaendelea vizuri, lakini msimu unapoanza huenda asiwe katika utimamu ule ambao watu wanaweza kategemea katika ushindani, kwa sababu kama unafahamu Young Africans kwa sasa wanaingia kwenye michuano ya kimataifa na pia michuano ya ndani, kwa hiyo lazima wapate mtu ambaye anaweza akawapa garantii ya kuweza kupambana.
Yeah.
Kwa hiyo wanapush dili hili kwa kiwango kikubwa zaidi ili aweze kuja Young African na kuweza kuweka gap hilo la Pacome lisiwe kubwa sana na kuweza kumkosa kwa mechi kadhaa za mwanzo wa msimu. Lakini pia ukiangalia upande wa Simba, dili hili linakwenda mbele na staki kwa sababu kwanza kwenye mahitaji ya timu ukiangalia Kuna mtu anaitwa Anset Ura, inaonekana kwamba ni mchezaji ambaye ameweza kukava vizuri winga upande wa kushoto na amekuwa na mwendelezo mzuri na ni sehemu ambayo anatakiwa aweze kupewa nafasi zaidi kwa msimu unaofuata. Kwa hiyo hata ye mwenyewe Keletso Makgalwa amekuwa sio mtu ambaye ameipa nafasi kubwa sana Simba kuliko Young African. Ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 29, lakini pia ni mchezaji ambaye amezaliwa tarehe 3 mwezi Januari mwaka 1997, lakini pia ni mchezaji ambaye amewahi kucheza timu ya vijana ya chini ya miaka 23, lakini pia amewahi kutumikia pia klabu ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuwa katika makuzi ya soka na amekuwa yuko timamu zaidi, na pia watu wengi wanapenda sana kuwa na mchezaji wa namna hii kwa sababu kimo chake ni kimo ambacho kinaweza kumfanya aweze kukimbia kwa urahisi zaidi. Kwa mtu ambaye anahitaji kufahamu kwa kina zaidi, unaweza ukasema ukimtazama Maxi Mpia Nzengeli wa kimo chake hawana tofauti sana na Makgalwa, wote wanakuwa wanaendana vizuri, lakini pia jezi ambayo anaivaa mgongoni ni jezi nambari 7. Na kumekuwa na mjadala ambao umeibuka kwamba endapo akija Young African, jezi ya Maxi Mpia Nzengeli je, itaporwa kwenda kwa huyu au itakuwaje? Lakini yeye mgongoni mwake anavaa jezi nambari 7 na amekuwa akionyesha umuhimu mkubwa sana anapokuwa katika uwanja, hususan kuzikabili dakika 90.
Okay.
Yes.
Sawa. Sasa mimi nataka nifahamu kichambuzi na kitaalamu zaidi kwa vile ambavyo wewe unaona Steven Mapunda mchezaji huyu anaweza kuwafaa Young Africans hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Kila siku nasema Yanga kwa sasa hawahitaji tena kusajili wachezaji ambao watakuja kuwasaidia kwenye ligi ya ndani. Yanga hawataki tena kina Lassine Kouma, sijui wachezaji kama Buba Jamal, Yanga wataka wachezaji sijui kana yule nani bwana yule Celestine kwa sijui Dudu Washawasha, Unipate.
Buba Jamal. Ndio.
Yanga wanataka wachezaji wenye quality kubwa. Yanga wanataka wachezaji kama akina Girimugisha akina Percy Tau alipata uzuri, akina Peter Shalulile, wachezaji yani wenye quality ya ubingwa wa Afrika.
kabisa, kabisa kabisa,
Je, huyu ni miongoni mwao ama ikitokea Yanga wamempata itakuwa pia wamepata hasara? Tuambizane mapema bila kupakana mafuta.
Kwa ngu mimi ukiniuliza hilo moja kwa moja nitasema kwa mujibu wa mahitaji ya timu ya Young African wanahitaji huduma ya mchezaji wa staili kama hii, kwa sababu kwa sasa ndani ya Young African wanapotea wachezaji wa namna hiyo. Ukimwangalia Maxi ni mchezaji ambaye anatumika katika maeneo mengi na amekuwa ni kama sehemu ya kuweza kutengeneza link up kati ya sehemu ya kuzuia na sehemu ya kushambulia, lakini pia anahitaji aweze kupata backup. Lakini pia ukija kuangalia upande wa Pacome Peodoh Zouzoua amemaliza msimu vibaya akiwa amepata majeraha na huwezi kumpa garantii ya kuweza kukupa 100% ya kuweza kupambana. Kwa hiyo lazima uweze kuopt kupata huduma nyingine. Lakini pia ukiangalia kwa Allan Okello, Allan Okello lazima aweze kupata msaidizi. Ni mchezaji ambaye yuko imara sana anapokuwa nyuma ya mshambuliaji, lakini when it comes to kutoka pembeni ya kiwanja, huyu Makgalwa yuko vizuri zaidi akiwa anatokea pembeni. Kwa hiyo Young African wanahitaji kumpata mchezaji wa namna kama hii ili kuweza kutengeneza makali zaidi katika eneo la mbele. Kwa sasa Pacome Peodoh Zouzoua hatakuwa anapewa sana nafasi ya kuweza kutoa ile 100% ya kupambana kulingana na majeraha ambayo ameweza kuyapata, ingawaje ni majeraha ambayo kwa msimu ujao ana uwezo wa kuja kucheza na kuja kutoa kitu ndani ya Young Africa, lakini sio kitu ambacho unaweza ukariski kwa kiwango kikubwa kiasi hicho. Kwa hiyo kwa upande wa Young Africa naamini kwamba anakwenda kuwasaidia vizuri kabisa, na pia ana uzoefu, amekuwa katika makuzi ya soka, lakini pia ameweza kulijua vizuri soka la Afrika, na kama unavyofahamu kwa sasa bingwa wa Afrika anatokea nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo ile intensity ya kucheza na Mamelodi kwenye ligi, kwenye kombe la FA la kule nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo ana hiyo mentality. Kwa hiyo inawezekana kabisa akifika ndani ya Young African mambo anaweza kawa mazuri zaidi kwa upande wake na kuliko akiwa hajaja ndani ya Tanzania na kujiunga na klabu ya Young African.
Haya bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kutamba hapa, lakini inaendelea tu kukukumbusha kwamba unafanya tutambe ni Bati Quality, kampuni bora kweli kweli hii ya kuuza mabati ambayo iko chini yetu, na ndio maana tunakuambia fanya bwana kutungisha mabati waganga njaa tupu, tunaendelea kugagaa. Sasa unaweza kupiga simu kama unahitaji bati 0782055044. Nambari ya simu ni 0782055044. Popote pale nitakuletea kwa gharama nafuu kweli kweli. Bati zetu tumeshusha bei, tunasafirisha bure, unapata na misumari pia kilo 10 ukinunua bati kuanzia 80 na kuendelea. Sasa ukinunua bati kuanzia 80 na kuendelea, tunakuletea bati popote pale, na bei yetu elekezi ni shilingi 22,000 tu. Unapata bati original ina warranty ya miaka 10. Sasa wewe ukitaka kitonga utakwenda kupigwa, unaweka bati wiki 2 imepauka, tusilaumiane. Steven Mapunda Garicha, kwa kumalizia tu.
Yes.
Yanga wingi wengine wanao akina Pacome ndio ana changamoto, lakini wapo pale kina Farid Musa, Allan Okello Starboy na wachezaji wengine akina Mwanengo, lakini pia kuna nyakati hata Maxi pia Nzengeli anaweza kucheza winga, Edmund John na huyu anakuja.
Wakina Edmund.
Huoni kama Yanga wanaendelea kujaza mawinga ama ni sahihi kwa hiki ambacho kinaendelea?
Of course ukiangalia kwa kipindi cha hivi karibuni miaka 4 5, Young African wamekuwa si wachezaji ambao wanategemea sana mawinga kuweza kuleta madhara upande wa timu pinzani. Mifumo yao ilikuwa inawatuma kwamba kuweza kupitia katika eneo la katikati, kucheza kwa nafasi, kuweza kufika katika eneo la timu pinzani. Lakini mara kadhaa tulikuwa tunamwona Pacome Peodoh Zouzoua akiwa analeta effect kutokea maeneo ya pembeni. Utarejea mechi ile ya CR Belouizdad, kitu ambacho alikifanya. Utaenda kurejea tena mechi dhidi ya Simba, kitu ambacho alikifanya mechi ya mwisho, wanafunga goli 2-0. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo Young Africa wanahitaji sana madhara kutokea upande wa pembeni. Na ukimwangalia Faridi Musa Mariki hajapata nafasi ya kutosha misimu takriban mitatu sasa, hajapata nafasi ya kutosha kwenye kucheza. Na hata ukiangalia kwa msimu uliomalizika, dakika ambazo amezicheza ni dakika ambazo hazizidi dakika 90 katika mechi zote ambazo Yanga wamecheza kwa kipindi chote cha msimu mzima. Na ukimwangalia pia Edmund John, ukimwangalia Dennis Nkane ambaye aliondoshwa kwa mkopo, ukija ukimwangalia Mwanengo pia ni watu ambao bado hawawezi kukupa kile kitu ambacho kinaweza kukupa intensity kubwa katika michuano mikubwa hususan michuano ya Afrika. Kwa hiyo namuona Makigwala akija anakuja kutoa kitu ambacho kitakuwa na upinzani mkubwa sana ya kuweza kuwafanya hata wazao kuweza kupambania namba, lakini pia kuleta kitu cha tofauti katika kikosi cha Young Africa. Kwa hiyo yote katika yote naona kabisa kwamba msaada utakuwa mkubwa sana kwa upande wa klabu ya Young African, na naiona nafasi yake na dili yake kukamilika zaidi Yanga kuliko kwenda Simba kwa hizo concept ambazo nimekuwa nimezihusisha hapo mwanzoni.
Sawa, mimi jina langu naitwa Cisco Steven Mapunda Garincha amemaliza namna hiyo, na mimi siwezi kutia neno lolote. 15 dakika zimetosha kabisa kupeana taarifa nzuri bora na bomba. Nyuma ya kamera Uncle Freddy Master Shibu Mashine, fundi mitambo wa uhakika kweli kweli. Mimi niseme tukutane tena muda na wakati mwingine. Wailalika.
Masalam.